Naitwa Sabina Patrick Kamando. Nimetokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga kama mnapajua wenyewe. Mimi nilikuwa na tatizo hapa kwenye koo. Yaani nilikuwa sili chochote, yaani ninachokula hata maji lazima nikacheue. Ninakula hata kitumbua kile cha 100 lazima ninywe maji lita 1 ndio kinapita.
Lita 1.
Lita 1 la maji ndio chakula kinashuka.
Kilikuwa kinakwama.
Kilikuwa kinakwama hapo. Nimezunguka sana. Nimeenda mahospitali, nikienda hospitali wananiambia hivi. Wananiambia kafanya operation kwenye koo. Nikienda hospitali wananiambia usiende, ukienda kufanya operation unakufa. Nilikuwa sijui wapi niende.
Ulienda hospitali gani? Hospitali gani?
Kuna hospitali ya Temeke nimeenda, nimeambiwa nisifanyie operation. Nimetoka kule kwetu kuna hospitali ya kansa, nimeenda kupima, wameniambia inabidi nifanyie operation na hilo tatizo linaniletea kansa. Nimekuja Temeke wameniambia nisifanye operation. Mamangu mdogo anaitwa Betha. Akaniambia.
Betha anaishi wapi?
Anaishi Kisemvule. Alinitumia namba siku ya Jumanne, namba ya mchungaji. Ameniambia, mwanangu, hauna sehemu nyingine ya kupona, mpigie Pastor Philipo.
Ndio.
Mpigie, atakuelekeza kanisa lake wapi ulipo, Mungu atakutendea utapona. Muda huo huo alivyonitumia namba, nilimpigia baba. Nikaongea naye akaniambia leo kulikuwa na ibada. Sema muda umeisha, jitahidi siku ya Jumamosi uwahi. Kweli jana asubuhi nikaamka saa 12, saa 1 nikapiga simu. Nikamwambia baba, nataka nije kanisani kwako, sipajui, mimi ni mgeni. Amenielekeza.
Ukiwa unatokea wapi hapo?
Nilikuwa natoka Mbagala. Nimekwea gari Mbagala saa 2. Kutokana na njia yetu ilikuwa sio nzuri sana na mvua ikanyesha, hapa nilichelewa kufika, nimefika saa 4 na dakika zake. Nilipofika hapo tukafanya ibada, nikaonana naye, nikamwelekeza, akanifanyia maombi. Jamani, Mungu amenitendea. Ile tatizo jana nimekula vizuri, hamna shida.
Unakula bila kucheua tena?
Yaani bila kucheua nakula.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Piga hiyo makofi kwa Yesu na vigelegele. Kwa hiyo kabisa ulikuwa unakula usipoweka maji mengi,
Nisipoweka maji mengi chakula kishuki. Chote naenda kutoa. Maji lita 1, yani kila kijiko lita 1 ya maji. Naenda kutoa chakula na maji.
Kwa hiyo jana ulipotoka hapa ukala chakula sasa.
Tena nilibeba na akiba vitumbua.
Ulikuwa na
Jana hiyo hapo hapo. Nimezunguka hapo nyuma baada ya ibada nimekula vile vitumbua.
Piga tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Sema napokea na mimi. Unajisikiaje Sabina?
Najisikia na amani.
Una amani?
Tena sana. Narudi nyumbani, nitaenda nyumbani ila nitarudi tena hapa. Sitakaa bila kuja hapa.
Piga makofi tena kwa Yesu. Unatokea Morogoro sehemu gani?
Wilaya ya Ulanga, Ifakara kama napajua kuna njia kwenda Mahenge.
Ifakara.
Ndio.
Sawa, Mungu akubariki.
Amina.
Endelea kumtukuza Yesu. Hata ukiwaona wengine waambie kuna mchungaji anaombea watu bure.
Tena nitaenda kuhamasisha.
Kuhamasisha.
Waje hapa.
Haleluya. Hata huko ulikotoka waambie yuko mtumishi huko amejificha Chanika.
Tena ningeenda kuambia watu hawezi kuamini. Nimetoka sehemu, yani nimekuja kuanzia mwezi wa 3. Nilienda sehemu kuonana na mchungaji, nimetajiwa hela, nimetoa yote sijapata mafanikio.
Shilingi ngapi ulitoa?
600,000 nimetoa.
Laki ngapi?
Nashangaa bure, 600,000.
600,000.
600,000 nimetoa. Hapa nashangaa bure Mungu amenitendea.
Ulipofika nilikwambia nipe hata 10,000.
Hata 100 zaidi ya mimi nimetoa 1,000 ya sadaka, sijatoa zaidi ya 10,000. 1,000 sijamgea mchungaji zaidi yoyote, ila naahidi nitatoa zawadi.
Haleluya. Sio, piga makofi ya juu kabisa mbele ya Mungu. Piga tena makofi.
Piga tena makofi. Haleluya! Sabina, umepona. Geukia madhabahu nikubariki. Hautaumwa tena. La msingi unapokuwa Dar es Salaam njoo, sawa? Asante kwa ajili ya binti huyu. Wewe ni Mungu uliyemponya katika jina la Yesu. Ishara za waganga na wahongo zimetanguliwa. Nenda na uzima wako Sabina, na Mungu akusaidie. Amen. Na sana
Tena sana mahospitali mengi hadi huko kuna hospitali ipo Iringa kule Mafinga, Ikonda kule nimeenda zaidi ya mara tatu mara nne Ikonda, tatizo hajaliona.
Mungu akubariki. Baada ya ibada tutaona. Nenda ukae. Weka vizuri mic, subiri kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina Florida Kaiza Pasco.
Kaiza Pasco, ndio.
Yaani mimi hapa nina furaha sana.
Ndio.
Yaani nilikuwa naumwa, nimekata tamaa mpaka ilifika mahali natamani hata nijiue, hata maiti yangu wasiione, kutokana na matatizo niliyokuwa nayo.
Ndio. Ulikuwa na matatizo gani? Hebu eleza kidogo tu ili watu wajue.
Yaani nilikuwa naumwa, yaani baada ya kwenda kwa mganga nilianza kuumwa magonjwa yote mnayoyajua. Nilikuwa naumwa mimi.
Kwa mganga ulienda kufanya nini?
Nilidhulumiwa.
Ulidhulumiwa nini?
Nilidhulumiwa gari.
Ndio.
Baada ya hapo ndo wakanishauri tu watu. Yule mganga nilikuwa simjui, nikaenda. Nilipoenda basi akafanya yake, kumbe ananiharibia mimi maisha yangu.
Aha.
Basi yani haikuchukua hata wiki. Yani siku hiyo tu nimeenda kwa mganga haikuchukua wiki. Yani nikaanza kupata matatizo mengi sana, maajali, yani gari linakuja linataka linigonge. Yani vitu vingi tu. Ndio nikaamua kwenda kanisani, na maana nisingeenda kanisani hata sasa hivi nisingekuwepo.
Ndio.
Basi nimeishi nayo hayo matatizo, nimeenda kwenye kanisa hilo zaidi ya miaka 14, miaka kama 14 hivi.
14 ndani ya kanisa usilitaje, ndio. Aha.
Basi mimi napenda sana kusikiliza simulizi. Basi siku hiyo nasikiliza simulizi ndio nikamsikia Pastor Philipo. Basi lakini ni mzito kweli kuja. Nimepita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila nikisema nije au nipige simu nadharau. Kila nikisema nije tu nadharau. Siku hiyo nikanyanyua simu nikapiga halo, nikakata. Basi nikapotezea. Nikaenda Ijumaa ya Pasaka, nikasema niende huko kanisani kwangu nakosali siku yote nitakuja huko. Lakini ilikuwa siku ya Jumanne, sijui kama huko ndo kuna ibada. Sijapanga kuja. Nimetoka kuoga, nilisikia nije. Sijavaa hata tight, nilivaa gauni na nguo ya ndani tu. Yaani nilikuja kama kichaa. Nimeshtukia nimefika. Sikupotea. Nilifika hapo nimeuliza, yani nimeelekezwa vizuri kana kujua. Basi namshukuru Mungu toka nimefika hapa nakuwa mwepesi, nalala usingizi. Mimi nilikuwa silali, yani hata nikikuelezea huwezi kunielewa.
Ulikuwa?
Nilikuwa silali usiku.
Hebu eleza kidogo.
Yaani ikifika usiku mimi naumwa magonjwa yote. Kiuno hiki, tumbo, kifua, kichwa. Yaani naumwa, naumwa mwili wote naumwa. Yaani mimi kuamka naamka mapema ili nisikione kile kitanda. Hivyo lakini nilipokuja hapa siku ya kwanza, ya pili ni mwepesi, nalala vizuri mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Endelea vizuri. Utaendelea kufunguliwa mama. Na nikwambia anatoka Salasala. Tegeta Salasala ni mbali, ila kila wiki akosi. Wewe unasema mchungaji ningekuja nauli sina, haujakabwa. Utaitafuta nauli tu. Hello. Na wengi mnashughulikia kupata maisha. Unapataje maisha na wakati una vifungo? Njoo shughulikia afya kwanza. Bwana asifiwe. Na kuanzia sasa naamuru kila nguvu zote zilizokuwa zinakutesa zisirudi tena katika jina la Yesu. Amen. Uko huru. Tutaonana, nitakwambia neno.